Sehemu ya moja. Kurudi. Adem anawasili nyumbani kwa familia ya Sailan akidai kuwa amerudi kumwangalia baba yake mgonjwa, lakini sababu yake ya kweli ya kurudi ni nzito zaidi. Miaka iliyopita, usaliti ulivunja urafiki wake na Halim, na tangu wakati huo amekuwa akiishi na mzigo wa hatia kutokana na maamuzi aliyoshindwa kurekebisha. Adem anapovuka kizingiti cha nyumba, kumbukumbu zinamjia, nyakati za urafiki, uaminifu na hatimaye usaliti. Halim akiwa amesimama kwenye korido anamkaribisha kwa baridi. Hakuna chuki inayoonekana wazi, lakini mvutano uko hewani. Sehemu ya pili, siri gizani. Usiku wa manane, Halim anamfungukia dada yake Leila kuhusu hasira yake dhidi ya Adem. Anadhani anaweza tu kurudi kwenye maisha yetu kana kwamba hakuna kilichotokea, Halim ananung'unika. Leila ambaye daima ni mpatanishi, anapendekeza kwamba wakabiliane na yaliyopita badala ya kuyazika moyoni. Hata hivyo, Halim hayuko tayari kusamehe. Kuna siri nyingi bado zimefichwa na majeraha mengi bado ni mapya. Wakati huo huo, Adem anapambana na mapepo yake ya ndani. Kurudi kwake si tu juu ya kupatana na familia ya Sailan, ni juu ya kufichua ukweli uliokuwa umefichwa kwa miaka mingi. Ukweli uliounganishwa na kifo cha mama yake ambaye siku zake za mwisho zilifunikwa na utata. Halim anaweza kuwa na majibu, lakini kuvunja ukuta wa chuki yake haitakuwa rahisi. Sehemu ya tatu, mvutano. Wakati wa chakula cha familia kilichojaa mvutano, hasira ya Halim mwishowe inafikia kilele. Kwa nini ulirudi kweli, Adem? Ni kwa sababu ya hatia au kuna jambo lingine? Maneno ya Halim yanakata moyo, lakini Adem anabaki mtulivu. Nilirudi kwa sababu nilihitaji kujua ukweli, anajibu kwa utulivu. Familia nzima inatazama, ikikumbwa na mvutano wa zamani na wa sasa. Ghafla, mazungumzo yanabadilika wakati Adem anapogusia uamuzi wa zamani wa upasuaji uliomhusisha baba yao, uamuzi ambao Halim aliupinga. Ufunuo huo unawashangaza wote na kuzusha mjadala mkali kuhusu uaminifu, utii na usaliti. Sehemu ya nne, kiwango cha kuvunjika. Katika siku chache zinazofuata, mvutano kati ya Halim na Adem unazidi kuwa mbaya. Leila na mama yao Fatma wanajaribu kupatanisha pande hizo mbili, lakini masuala mengi ambayo hayajatatuliwa yanazidisha ugumu. Wakati huo huo, Adem anaendelea na juhudi zake za kutafuta ukweli na kugundua dalili zinazoonyesha kuwa Halim huenda alikuwa akificha jambo siku zote. Sehemu ya tano, mwanga wa tumaini. Usiku mmoja Halim anampata Adem ameketi chini ya mti wa zamani wa utotoni, mahali walipokuwa wakitembelea wakiwa watoto. Sikuja kurudi kupigana, Adem anasema kwa sauti ya utulivu. Nilirudi kupona. Halim anasita akibishana ndani ya nafsi yake kati ya hasira na tumaini la uponyaji. Anaanza kutambua kuwa hawawezi kubadilisha yaliyopita, lakini wanaweza kuchagua jinsi ya kusonga mbele. Wakiwa wamekaa kimya, uelewa dhaifu unaanza kuchipuka. Wanaume wote wawili wamejeruhiwa na yaliyopita, lakini pengine kwa muda wanaweza kupata njia ya kujenga tena uaminifu waliokuwa nao zamani. Sehemu ya sita, suluhu. Mwishowe, si tukio moja bali mfululizo wa hatua ndogo ndogo ndizo zinazowaleta familia pamoja. Leila anaandaa mkusanyiko kusherehekea afya ya baba yao, ikitoa fursa kwa kila mtu kuungana tena. Siri zinaanza kufichuliwa polepole, na ingawa msamaha si wa haraka, unakuwa jambo linalowezekana. Adem, ingawa bado anatafuta majibu, anahisi hali ya kushirikiana ambayo hajawahi kuhisi kwa miaka mingi. Halim pia anaanza kuachilia hasira yake, akigundua kuwa kushikilia yaliyopita kunazidisha maumivu. Pamoja wanaanza kuelekeza jitihada zao katika kupata uwiano wa huruma, uaminifu na msamaha.